Tena kwa sauti, usiende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo hili ni somo pana sana na ni mfululizo wa mahubiri ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoweza kuyahubiri wakati akiwa hapa duniani katika mwili, na aliweza kufundisha kwa namna ya wazi kabisa, akatoa mifano kwa watu waliokuwa wakiishi. Maana wengi wanasema mifano mingine haiwahusu wanadamu, lakini hili Mungu kupitia Yesu Kristo aliweza kutufundisha kupitia mifano ya watu. Kitabu kile cha Mathayo, kitabu kile cha Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu. Wako akina Luka wengi, lakini tunajifunza habari za Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19 mpaka 31.
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau
aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi,
na kitani safi, na kula siku zote kwa anasa.
na alikuwa anakula siku zote kwa anasa.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake,
Na maskini mmoja jina lake Lazaro alikuwa akiwekwa mlangoni kwa tajiri.
ana vidonda vingi,
Alikuwa ni mtu aliyekuwa amejaa vidonda vingi mwilini mwake.
naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Yule maskini alikuwa anatamani makombo, hata yale makombo tu anatamani chakula kinamkosa, lakini akatamani apewe hata yale yanayodondoka mezani pa tajiri.
Hata mbwa wakaja wakamlamba vidonda vyake.
Hata mbwa akaja akalamba vidonda vyake.
Ikawa yule maskini alikufa,
Ikawa yule maskini alikufa,
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu.
akachukuliwa na malaika mpaka kifuani pa Ibrahimu.
Yule tajiri naye akafa,
Yule tajiri naye akafa, naye akazikwa.
akazikwa.
Endelea mpaka 31.
Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali
Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali
na Lazaro kifuani mwake.
na Lazaro akiwa kifuani pake.
Akalia akasema,
Akalia akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie,
Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake
mtume Lazaro ili achome ncha kidole chake,
majini, auburudishe ulimi wangu,
ili auburudishe ulimi wangu,
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
kwa sababu ninateswa katika moto huu.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako,
Ibrahimu akajibu akasema, akamwambia, mwanangu, kumbuka wewe tayari ulishapokea mema yako katika maisha yako,
na Lazaro vivyo hivyo
na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya duniani,
alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa,
na sasa yeye yuko hapa anapata faraja, na wewe hayo ndio matokeo yako uliyoyapata huku.
na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi
Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa,
kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku
ili wale wanaotaka kutoka huku kuja huko kwenu wasiweze.
kwenda kwenu wasiweze.
Baba, libariki na ulitukuze neno lako tunapokwenda kulisikia. Tunaomba Mungu ukawe pamoja nasi, utupe roho ya usikivu katika masikio yetu, na tukawe wepesi wa kusikia na kulipokea neno lako na kulitendea kazi katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome kwenye Biblia hii ambayo ina Kiswahili chepesi. Bwana Yesu. Sasa katika Biblia hii inasema, Yesu akasema alikuwepo mtu mmoja tajiri ambaye daima alivaa nguo za thamani sana. Alikuwa tajiri sana kiasi kwamba alifurahia vitu vizuri kila siku. Alikuwepo pia maskini mmoja aliyeitwa Lazaro ambaye mwili wake ulikuwa umejaa vidonda. Mara nyingi.
Naye alikufa na kuzikwa, alichukuliwa mpaka mahali pa mauti na akawa katika maumivu makuu. Alimwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro akiwa kifuani pake. Akaita, Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro kwangu ili achovye ncha ya kidole chake kwenye maji na kupooza ulimi wangu, kwa sababu ninateseka katika moto huu. Lakini Ibrahimu akamjibu, mwanangu, unakumbuka ulipokuwa unaishi, ulikuwa na mambo yote mazuri katika maisha, lakini Lazaro